Africa dhidi ya Medeama kutoka nchini Ghana. Mchezo umechezeka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kumalizika kwa Young Africa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Tupo na
Yeah, anaitwa Idrisa Kufu.
mchezo tumeutizama kwa dakika zote 90 na tamani kupata nini ambacho umekiona siku ya leo defensive wise kwa upande wa Young Africa, nini ambacho kimewafanya wao kutoruhusu bao?
Yeah, ilikuwa ni mechi tofauti. Ni mechi tofauti kwa maana Yanga mpaka dakika hii naweza kusema wanacheza mchezo takriban wa nne sasa huu kwenye klabu bingwa ama kwenye kundi lao. Ukiangalia aina ya mechi ambayo waliicheza mechi ya kwanza na CR Belouizdad, ukiangalia mechi ya pili wanaicheza dhidi ya National Ahly, na mechi ya tatu ambayo wanaicheza dhidi ya Medeama kule Ghana, na hii ya leo, kuna utofauti mkubwa ambao unaweza ukauona. Utofauti huo unakuja kwenye mechi ya kwanza ambapo inaweza ikafanana na mechi ya leo ya nne, kwa maana alicheza na mabeki wanne, kwa maana ya Jobu, Baka, Lomalisa alikuwepo mechi ya kwanza pamoja na Attohoula Yao Kouassi katika wale mabeki wanne. Kwenye eneo la midfield kama ilivyokuwa leo alicheza na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahaya, na kwenye eneo la juu alianza na Clement Mzize. Watu watatu wale Pacome, Nzengeli na Azizi ilikuwa kama kawaida kama leo. Ndio maana nikasema mechi ya kwanza inafanana na mechi ya leo ya nne. Lakini aina ya uchezaji ambaye ulicheza kwenye mchezo wa kwanza na aina ya uchezaji ambao umecheza kwenye mchezo wa leo ndio tofauti. Utofauti mwingine unakuja kwenye mechi ya Ahly amecheza Dar es Salaam, anaondoka kwenye kikosi Mudathir Yahaya, kwa maana anacheza na mabeki watatu. Anacheza na viungo wawili kwa maana ya Aucho pamoja na Nzengeli, anacheza na watu watatu na anacheza na watu watano katikati, si ndio? Anacheza na watu wawili juu. Mechi inayofuata na Medeama tena alkadhalika anacheza hivyo na mabeki watatu, anacheza na viungo watano, anacheza na mshambuliaji na washambuliaji wawili. Kwa maana unaweza ukaona tofauti. Leo tena anarudi kwenye mfumo wa mabeki wanne kwa maana ya Job nani Mwamnyeto anacheza na Kibabage pamoja na Tola ya Okwasi. Leo anacheza na Aucho na Mudathir, anacheza na Pacome Nzengeli, anacheza na pamoja na Aziz Ki, juu anacheza na Musonda. Utofauti wake unakuja hapo kwa sababu kwenye mechi dhidi ya Medeama, na ndio maana watu wanatofautisha mechi ya Medeama ya Ghana na hii ya leo. Inaonekana leo Medeama wamezidiwa sana, na mpaka watu wengine wanajaribu ku criticize kwamba Medeama ni moja ya timu dhaifu sana, lakini wanashindwa kuangalia mabadiliko ambayo Gamondi amefanya kwenye mechi ya Medeama ya Ghana na kwenye mechi ya leo. Kwenye mechi ya Medeama ya Ghana alicheza na mabeki watatu, akacheza na viungo watano, akacheza na washambuliaji wawili. Alikuwa anatafuta uwiano ama uimara kwenye eneo la midfield, kwa maana kuwa na viungo watano, kwa maana ya wing backs zile ambazo mbili, kwa maana ya Attohoula Yao Kouassi na Kibabage, na ndani ana Aziz Ki, Nzengeli pamoja na Pacome. Hii kwa watu wa katikati ambao yeye anawategemea sana ni Nzengeli, Pacome pamoja na Aziz Ki. Unapomchukua Nzengeli ukamweka kwenye double pivot, ina maana kuna aina fulani ya uhuru unakuwa umemnyima. Watu ambao watakuwa huru sehemu kubwa ni watu wawili ambao ni Pacome pamoja na Aziz Ki. Na anaamini ule utatu wake kama wote utaweza kuwa free, anaamini kuna kitu kikubwa anakwenda kukipata. Aliangalia uwiano wa midfield wa Medeama kwenye mechi iliyopita na uwiano wa midfield kwa upande wake kwenye mechi iliyopita. Leo akaongeza kitu. Anakuja na wale mabeki wanne, anamchukua mtu kama Mudathir, anacheza kwenye midfield double pivot kwa maana yupo na Aucho. Alafu anataka Nzengeli, Pacome na Azizi wote wawe huru. Kwa hiyo leo aliwapata ule utatu wake mtakatifu na akawapa uhuru. Juu anasimama mtu kama Musonda. Musonda sio natural striker. Ni striker ambaye ana mikimbio, kuna muda anatokea pembeni na kuna muda anakopa na stick katikati. Pembeni kama kawaida anapita Tola Yao Kouassi, anapita na Kibabage. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa leo ule uhuru ambao walikuwa nao Nzengeli, Pacome pamoja na Azizi, huku wakilindwa na mtu kama Aucho pamoja na Mudathir, ndo kitu pekee ambacho kimekwenda kuwapoteza zaidi Medeama. Ni kitu ambacho akijakwepo, na mwalimu ni kama amefanyiwa surprise, mwalimu wa Medeama. Surprise kama hii mara nyingi huwa inatokea. Unakumbuka msimu uliopita kwenye mechi ya Yanga na Club Africa, mechi ya mwanzo kabisa ya Dar es Salaam ambao wanatoka sare, Abubakar Salum Shua Boy, Babu Kaju hata kwenye benchi akuwepo. Mwalimu aliweza kuwasoma Yanga kwenye mchezo wa nyumbani.
Ili apate reflection ya yeye aende akacheze vipi kwenye mechi ya marudiano. Lakini baada ya kufika kule, Nasreddine Nabi anamsurprise kwa uwepo wa Babukaji uwanjani, kitu ambacho kinamfanya aanze kufikiria upya ni jinsi gani anaweza akakabiliana na mtu ambaye alikuwa hayupo katika game plan yake. Leo umefanyiwa surprise kama hiyo, anaongezeka mtu kama Mudathiri Yahaya ambaye kwenye mechi dhidi ya Medeama ya Ghana hakuwepo. Hii inakwenda kutoa room kwa mtu kama Nzengeli, Pacome na Azizi, wote watatu kuwa na uhuru ambao kwenye mechi iliyopita uhuru huo watoto hawakuwa nao kama kwenye mechi ya leo. Wameweza kufanya kila wanachotaka na kikafanikiwa. Ndio maana umeona kabisa kwamba Medeama leo wamepoteana, lakini watu wengi wana criticize uwezo wa Medeama, wanashindwa kuelewa kwamba kuporomoka ama kupotea kwa Medeama katika mchezo wa leo kumetokana na ubora wa Yanga katika mchezo wa leo.
Ukiangalia Young Africa siku ya leo wametimiza mabao 5 tangu kuanza kwa michuano ya CAF Champions League kwenye hatua ya makundi. Idadi yote ya hayo mabao hakuna striker yoyote aliyehusika kwenye hayo mabao. Ni viungo na mlinzi ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto pia amehusika kwenye hilo bao, katika hayo mabao. Nini inatoa tafsiri gani hii?
Yaani inakupa tafsiri kwenye falsafa ya mwalimu. Mwalimu Gamondi, falsafa yake ndo inawanyima room mastriker wa Yanga ama washambuliaji wa Yanga kuonesha ama kutuonesha kile walichonacho kwenye sanaa ya kufunga. Sio, umeshanielewa eh? Ukiangalia falsafa ya mwalimu Gamondi, leo nitakupa mfano mmoja. Kuna mipira mingi sana ambapo Attohoula Yao Kouassi amemaliza uwanja na kuna nyakati Kibabage amemaliza uwanja, lakini ukiangalia namba ya washambuliaji wa Yanga ndani ya 18 ulikuwa unaona mtu mmoja dhidi ya watu wanne mpaka watano, kwa maana ya Musonda dhidi ya kina Baba na wenzie katika 18 ya timu pinzani. Tafsiri yake ni kwamba kuna msitu mkubwa nje ya 18 kwa maana ya Nzengeli, Azizi pamoja na Pacome, au wanakuja nje ya 18. Tafsiri yake ingine ni kwamba yule anayekwenda pembeni, anayemaliza uwanja hatakiwi kupiga cross mbele ya mabeki na forward ambaye anakuwa ameface goli, bali anatakiwa apige pasi nyuma ya forward, kwenye mgongo wa forward wa Yanga ambaye ni Musonda na wale mabeki ambao alikuwa nao nyuma yake ambao wanakuja, hiyo pasi itadondokea mbele ya Pacome, mbele ya Nzengeli pamoja na Azizi. Hii ni falsafa ya Gamondi. Leo unaniuliza swali kama hilo, why maforward wa Yanga hawajahusika kwenye magoli hayo matatu ya leo?
Matano.
Lakini twende kwenye ligi, hesabu namba ya magoli ambayo amefunga viungo wa Yanga na namba ya magoli ambayo amefunga washambuliaji wa Yanga. Kwa hiyo ile ya kwenye ligi ina reflect moja kwa moja na huko kwenye klabu bingwa. Unaweza ukahisi kama washambuliaji wa Yanga ni wabovu. Nitakutolea mfano mmoja. Kuna klabu Uingereza inaitwa Chelsea katika utawala wa Didier Drogba, na kuanzia naweza kusema 2004 kuja huku juu katika utawala ambaye alikuwa Frank Lampard. Hapa wamepita mashambuliaji wengi, mtu kama Adrian Mutu, Hernan Crespo, Didier Drogba, Samuel Eto'o, Claudio Pizarro, Fernando Torres na watu wengine wote wamepita pale, kina Demba Ba wote wamepita pale, si ndio?
Kina Demba Ba, Cisse Demba Ba, yes.
Lakini ukiangalia namba ya washambuliaji ya magoli kwa muda wote na namba ya midfield Frank Lampard, unakuta Frank Lampard ana magoli mengi sana kuliko hawa washambuliaji ambao yeye ndo mfungaji bora wa muda wote wa Chelsea, ambaye yeye ni midfield kiasili, sio mshambuliaji.
Baadhi ya washambuliaji.
Lakini ukiangalia rundo la magoli ya Lampard ameyapata sana katika misimu ambayo kocha alikuwa Mourinho kwenye lile eneo la Chelsea. Ukiangalia Drogba ni striker ambaye alikuwa anasimama kama ukuta kutengeneza rebound kwa watu ambao wanakuja, Frank Lampard, Arjen Robben ama Joe Cole kwa kipindi hicho, kina Damien Duff na wengineo. Kwa hiyo ukiangalia ni falsafa ambayo ilikuwa ina depend kufunga kwa watu wanaokuja kuliko watu ambao wametangulia kwenye ndani ya 18. Kimsingi hiki ndo kitu ambacho kinakwenda kutokea pia kwa Gamondi. Si kana kwamba washambuliaji wa Yanga ni wabovu ama hawana uwezo wa kufunga. Leo unaweza ukaona Kibabage kuna mipira zaidi ya minne amemaliza uwanja kama uliangalia ile mechi vizuri. Lakini Kibabage ni mtu ambaye kwenye zaidi ya mechi moja huwa namuona Aziz Ki mara nyingi anamlaumu kupiga cross mbele ya mabeki kwenye uso wa, yani kwenye uso wa mabeki na uso wa mafuadi wa Yanga ambao wanatizamana na uso wa goalkeeper moja kwa moja. Huwa mara nyingi anamsisitiza atoe mipira nje. Na hii ndo falsafa ya Gamondi kwamba tunafunga kwa mipira ambayo inakwenda na kurudi, yani cutback pass ama V pass. Si umeshanielewa? Kwa hiyo sehemu kubwa wanafunga watu ambao wanaliface goli kwa muda ule, ambao watu wao ni Nzengeli, Pacome pamoja na Azizi. Na ndio maana ukiangalia namba ya magoli unakuta Wao peke yao wanavuka magoli zaidi ya 20 kwenye mechi za Yanga za ligi pamoja na klabu bingwa.
Young Africa wamesababisha penalty mbili langoni kwao tangu imeanza hatua ya makundi. Hii inaleta tafsiri gani?
Unajua penati zinatokea katika namna mbili, na katika hizo penati mbili inawezekana labda muhusika anaweza kaa ni yule yule mmoja ama sikosei, ama ndio watu wawili tofauti. Kuna penati ambayo inatokana na ubora wa mshambuliaji na uzembe wa beki, si ushanielewa? Lakini na asilimia kubwa ndio inakuwa hivyo. Penati nyingi sana ziko za bahati mbaya za kunawa, lakini kuna nyakati ambazo unaona kabisa kwamba kuna uzembe wa beki. Kwa mimi binafsi simlazimishi mtu mwingine aamini kama ninavyoamini mimi. Penati ya leo ni uzembe wa beki kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukiangalia aina ya mpira ambayo alikuwa ameureceive nani Soa, ni bado Mwamnyeto alikuwa na uwezo wa kuziba mbele. Alikuwa pia kama angetani bado alikuwa na uwezo wa kuziba nyuma ili hakikisha anaweza kumswaga. Yaani anahakikisha huyu mtu apige kama atakwenda mbele, pia asipige kama anarudi nyuma, ili amlazimishi apige back pass ama yeye amswage amtoe nje ya 18. Lakini moja kwa moja yeye alienda kufanya action ya kutafuta mpira akaukosa, akakutana na mguu wa mshambuliaji, na kama unavyojua forward ambaye ni bora, yeye huwa anaamini eneo rafiki kwake ni ndani ya 18. Kwa hiyo forward wengi ambao kuna kitu kimoja wanakiita goal concentration, yani kwamba mimi ninapokuwa kwenye eneo husika ambao ndio eneo rafiki kwangu, cha kwanza natakiwa kujenga utulivu. Ndio kitu ambacho alikifanya Zoa, alikwenda akajenga utulivu. Anaamini kuna option mbili. Naficha mpira najenga utulivu, kwa maana akinicheza mimi nafaidika, akiniruhusu nitani nitaweza kupiga. Kuna nyakati ambazo mshambuliaji hodari wa daraja lile huwa anaamini anapoingia kwenye 18 ndio eneo lake rafiki. Kwa hiyo pale inahitaji na wewe beki uweze kucheza mara mbili ya akili yake. Yaani kama yeye anajenga utulivu, basi tunajenga utulivu zaidi yake yeye. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilimshinda Bakari Nondo Mwamnyeto. Matumizi ya nguvu kwake yakawa ni makubwa na ikatokea action kama ile. Kwa hiyo kimsingi naweza kusema ni kitu cha kawaida katika football, kwa sababu penati kama ile pia tunasema ni sehemu ya kuokoa kwa beki, kwa sababu penati kiuhalisia sio goli, ndio maana hata unaona wale wamekosa. Kwa maana hiyo ingewezekana pia angeweza kumpa room ya kuwa huru akatani, angeweza kupiga akafunga, lakini kwamba amemnyima nafasi, amesababisha penati, lakini kwa sababu penati sio goli, na kweli Diarra amecheza, of course leo tunamsifia Mwamnyeto.